Mimi kupasulia njia. Cheka na mie kwanza tu jikaze, jikaze tu. Jiandishe tu. Amina. Bandukwe. Mungu uko karibu na roho ya kujuta.
Nzambe aza pene na motema oyo ekitaka.
Mungu uko karibu na roho ya kutubu.
Nzambe aza pene na motema oyo etubelaka.
Acha nikwambie, mabaya haifikake mumugini
Tika ete nayebisa yo, mabe eyaka na mboka te,
kama mjumbe hayatangulia.
kasi soki messager alekelaki nano te.
Mjumbe anatanguliaka, anaambia watu juu ya kujitakasa, anaambia watu juu ya wokovu, anaambia watu juu ya kusafisha roho.
Messager ayaka no liboso, akoya na liloba ya bopeto, alobi mpo na lobiko, akoloba mpo na kopetola motema.
Kama watu hawasikie, njo ile mabaya inafikaka.
Soki bato bayoki te, nde mabe wana eyaka.
Sasa ikishafika inaombaka sasa mnatubu.
Ntango eye,
Mkiweza tu kutubu,
esengaka totubela. Soki mpe bolongi kotubela, soki bolongi kotubela, wana Nzambe alongolaka yango.
mkiweza kutubu, Mungu anaitosha. Hapa tushie njo tuweze kutubu.
Awa ka biso nde tolonga kotubela.
Wewe usingoe mwingine njo atubu.
Yo koluka moninga te atubela, luka mingimingi yo otubela, mpe otubela malamu.
Tamani we utubu na utubu bien. Kila mtu asafishe roho yake.
Mutu na mutu apetola motema na ye.
Sa unasafisha roho wako.
Ntango opetoli motema na yo, wana omonaka na mabe te.
Wewe aonake kumabaya. Uniambie uko na vita, mwingine angali mvita ya njala.
Mosusu nano aza na bitumba ya nzala,
Iko mvita ya njala, iko mvita ya location.
aza na bitumba ya kofutela na ya nzala,
Tena na kwako na vita ya Ebola, ataishia wapi?
mpe babakisi yango likolo na yango lisusu Ebola, akosukela wapi?
Si ni kutubu tu.
Kasi toza tobengami kaka kotubela.
Kila mtu ndani ya roho yake asikie kutakasa roho.
Mutu na mutu amiyokake azopetola motema.
Wewe usikie tu, ai wakati yako tena wakati ya kuwaza ndakula nini, ndafanya nini, wache kufungulia shetani njia.
Ngonga eza ngonga kokanisa te ke nakolia nini, nakolata nini. Tika kofongolela Satana nzela.
We funga njo milango ya shetani isipate njia tena.
Kanga nde porte ya Satana ezwa nzela te.
Juu unaenda kutana kwenye tuko.
Oyo kuta esika tozali,
Mungu kunapigana mkiroho.
Nzambe azobunda na molimo,
Me mkimwili intimidation ingali.
kasi na bonzoto intimidation ezali.
Sasa yenye taimaliza na mkimwili ni roho ya kujuta,
Kasi oyo kosilisa yango mpe na bonzoto eza motema kokita, motema ya kotubela.
roho ya kutubu. Mungu iko karibu sana na roho ya kujuta.
Nzambe aza pene mpenza ya motema otubela.
Mungu iko karibu na roho ya kuvunjika.
Nzambe aza pene na motema kobukana.
Weza kujuta, geuka kwa Bwana, pasula roho wako yenye ushakashindwa, weza hayo.
Longa kasi kokita, baluka epai Yawe, fongola motema na yo. Eloko elonga yo, kasi longa yango.
Ushashindwa kusamehe, weza kusamehe.
Soki olongama kolimbisa, limbisa, kasi longola zuwa.
Tosha wivu. Ambia kwa mwenye pembeni yako, hata nifanyie wivu, siwezi shuka, niko na panda njoo madimasio.
Yebisa moninga na yo, ata oyokeli nga zuwa, kasi nakokita te, nazomata nde, nazomata epimelo.
Sema niko na panda njoo madimasio. Tosha kwa wivu ndani ya roho.
Longola na zuwa na kati ya motema na yo, longola badute na motema.
Tosha mashaka ndani ya roho. Asepasueni mioyo.
Alobi bopasola motema,
Tosha mabaya yote yenye kule ndani ya roho.
bolongola bamabe nyonso eza na kati,
Tosha yenye nafichama kule ndani ya roho.
longola oyo ebatami kuna na kati.
Mwenye shaka kunywa komprime
Moto amela deja kisi mpona kolongola zemi,
juu ya kutosha mimba, aomboleze hata mimba haikutokaka.
atubela ata zemi wana ebimaka te.
Mawazo ya kutosha mimba ilifikaka muwei.
Makanisi ya kolongola zemi eyaki epa na yo.
Omboleza bie uko muuaji.
Senga bolimbisi ya makasi paske oza mobomi.
Hii mimba ingetoka hata.
O zemi elingaki ebima ata
Ule ni muuaji deja shaua.
moto wana aza mobomi, abomi deja.
Sasa unasema fungula roho, ni kutosha ile mchafu yote kule itoke.
Ntango bazoyebisa ofongola motema, eza kobimisa saleté wana nyonso ebima.
Tosha ile mchafu yote kule.
Bimisa saleté wana nyonso ebima.
Unaweza tu mtu alikukosea unasema huyu hakukuwa mtu wa kuishi, huyu alikuwa tu mtu wa kukufa kabisa.
Okuti ke moto azangeli, olobi moto wana azalaki ya kobika te, oyo azalaki kaka ya kokufa.
Ni mchafu yenye kule ndani ya nini? Ya roho.
Eza saleté efandi na kati ya motema, eza eloko ya kotubela,
Iko kitu ya kutubu. Iko vitu vya kutengeneza.
eza ya kobongisa.
Ushakatumikisha prudence juu sibebe mimba.
Esi osalela préservatif mpo obima zemi,
Utatubu bien juu ushakaua moto.
Okotubela malamu mpo oboma deja.
Cheka kwanza sana. Mbona hata shangala? Si tuko nafuatilia ba enemi tu bamalizi. Eh? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile saa uko natumikisha maprudence, nisibebe mimba, nisibebeshe mimba. Iko mauaji ulivala a connaissance de cause. Sitaki mtu aishi.
Oyo olataki préservatif oyo nalingi te namemisa zemi to namema zemi wana olataki na ntina koyeba.
Iko vitu wa kutubu.
Oza motu ya kotubela kati na yo kuna mpenza otubela.
Ndani yako kule unatubu. Mioyo inabebaka vitu vya mbaya.
Motema ememaka eloko ya mabe,
Ndio kwa maana wanasema pasueni mioyo.
nde ntina balobi bopasola motema, bobaluka epa Nzambe na bino, bobimisa bamabe nyonso na kati, bobimisa basalite nyonso ya kati.
Mugeuke kwa Mungu wenu. Mutoshe mabaya yote kule ndani. Mutoshe uchafu yote kule ndani. Ndio utakuta watoto wa Mungu anakuwa anasema mie niko bien na Mungu.
Nde okokuta bana Nzambe akoki koloba naza bien na Nzambe,
Anaweza tu juu hakunywake pombe, haendake kubafumu, haibake, hagombanake, hasharatikake, kisha anawaza yasha takasika.
akanisi kaka amelaka te, akende pa banganga te, ayibaka te, aswanaka te, asalaka pite te, kasi akanisi apetolami.
Ile yetu kule mroho wako mule mnapitikaka vitu kule.
Kasi kuna kuna mpe na kati ya motema na ye eloko esalemaka.
Ndio nasikia pale mu Jérémie chapitre 17
Ozomona na kati ya mokanda ya Jeremia 17 verset 9,
verset 9. Asema moyo ni mdanganyifu kuliko vyote
alobi motema eza mokosi koleka eloko iso,
na una ugonjwa wa hatari.
kasi eza na malade ya kokamwisa.
Nani njoo anaweza jua ile magonjwa?
Motu nini akoyeba malade wana?
Ni Mungu tu.
Eza kaka Nzambe
Njo mwenye anapelelezaka moyo.
nde moto alukisaka bozindo.
Njo kule ndani yako huyu mwenye anasharatika na iko nasema nisibebe njo mimba,
Kasi kuna kati ya motema na yo oyo asalaka vi ya pite, nakumba nde kasi zemi te, ata za mwasi ya libala oyo nakumba zemi te.
akwe bibi wa bunyumba, nisibebe njo mimba. Ile ni ule ni muuaji deja kumungu ko kulisi ya wakuua.
Epa Nzambe oza deja na kati ya liste ya bato ya koboma.
Hataki mtu aishi.
Alingi te moto abika.
Angalia mwenzako sema hauko pale.
Tala moninga na otuna ye, eske oza wana te?
Huko nasikia mtu anasema yeye hasharatikake.
Moni moto alobi ke ye asalaka ekobo te, kasi nde abangaka zemi.
Kumbe anaogopaka njo mimba. Me usharati iko ndani, lakini anaogopaka njo mimba.
Kasi ekobo efandi kati, kasi abangaka zemi,
Ule ni msharati.
kasi aza moto ya pite.
Roho ya mtu inaomba inaokoka kweli kweli.
Moto esengeli motema na ye ezwa lobiko mpenza ya solosolo.
Roho yako inapenda Mungu.
Motema na yo elingi Nzambe,
Roho yako inafuatilia neno ya Mungu.
motema na yo ezolandela liloba na Nzambe.
Nisome Romains chapitre 6 verset 6.
Tangela biso na kati ya Romains 6 na verset 6.
Romains chapitre 6 verset 6, tunasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Tukijua neno hili ya kama mtu wetu wa zamani alisulubishwa pamoja naye, mwili wa dhambi unaharibiwe, tusitumikie dhambi tena. Amina.
Ajilia tena pale pale mama.
Romains chapitre 6 verset 6, tunasoma kwa jina la Bwana. Tukijua neno hili ya kwamba mtu wetu wa zamani alisulubiwa pamoja naye, mwili wa dhambi uharibiwe, tusitumikie dhambi tena. Amina.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mutaokoka munivu wenye na mwili haitakuwa nasikia busharati, na mwili haitakuwa nasikia mapombe, na mwili haitakuwa nasikia.
Bokozwa lobiko na niveau oyo nzoto mpe ekobanda koyoka kokoboka te.
Ase Yesu Kristo alisulibisha mwili wa nini? Wa zambi.
Bakrisifia nzoto ya masumu ya Yesu,
Akaisulibisha, akaitundika.
akrisifia yango
Sasa alikuwa anakufa kumsalaba.
ntango azalaki kokufa na ekulusu.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa iko nakufa kumsalaba.
Ntango azokufa na ekulusu,
Ilikuwa kuua uwezo yote ya zambi, mwili ya zambi, mwili ya hasira ikapotea,
ezalaki koboma nguya nyonso ya masumu, nzoto ya masumu, nzoto ya kanda ebimaki,
mwili ya wivu ikapotea, mwili ya chuki ikapotea, mwili ya usharati ikapotea.
nzoto ya zuwa ebungaki, nzoto ya koyina ebungaki, nzoto ya pite ebungaki.
Hapana watu wenye akisalimiana tu banamwangukia mara moja mwili inastuka, bongo
Eza te kaka motu soki bayambi ye mbala moko nzoto esutuki.
Kazana uokoke. Hawana gisi dalili za busharati zingali muweye.
Wana ozwi nano lobiko te. Kasi misisa ya pite efandi nano kati na yo.
Hakuna sikia ile nguvu ya busharati gisi ngali ndani.
Ozokamela te ke nguya wana ya kipite efandi kati na yo.
Inaomba inaisha.
Esengeli esila.
Unasikia kia inaisha muweye.
Omiyokeli mpenza esili kati na yo.
Unakuta mtu kunashindwa ku volonté de Dieu juu ya mwili. Unagisi mnapola pola njoo kwenye mamwili yenu iko. Mtu kunashindwa kwa mapenzi ya Mungu juu ya mwili.
Moto azokoka kolonga mokano na Nzambe te mpo na nzoto.
Unakuta mtu, oh ningeoa, oh ningeolewa. Uko nakimbilia nini?
Esengelaki nabala.
Uko na Mungu mwenye ashaka planifier vie yako. Hauone gisi ni busharati njoo na ningeolewa, ningepata bwana, ninge. Hauone gisi uko mkursi ya busharati.
Omoni te ke ozopakata mbangu na nzela ya kokoboka nde ezotinda oke oloba bongo.
Uko mwanamke, hauna gisi ubane bwana usepia wewe njoo tanioa.
Oza mwasi,
Haiko.
oza na makasi te ya kokanga mobali, yaka yo nde okobalanga. Oza na makasi wana te.
Inaomba Mungu njoo akuchagulie.
Esengeli Nzambe nde moto aponela yo, Nzambe nde apesa yo.
Mungu njoo akupe. Kisha unakuwa unashindwa kufuraha, unashindwa kufuraha tu juu si apata bwana, si apata tena balikatala na bwana tena banani njo balimkatala.
Ekuti yo sikoyo olongami mpe koshinda na kati ya esengo. Oyo baboyaki mobali oyo nayaki na ye, baboyaki nani nde moto aboyaki kasi.
Mwache kuzuia uwezo wa Mungu.
Bokanga kasi nguya Nzambe te.
Andika mkichwa wako gisi vi yako kwa mkono wa Mungu yote.
Tia na makanisi na yo ke vie na yo dépendre na Nzambe.
Yeyote mwenye ameokoka maisha yake deja iko kwa mkono wa Mungu.
Motu nyonso azwi lobiko kasi bomoi na ye mobimba eza na maboko ya Nzambe.
We pambana uweze njo volonté ya Mungu.
Yo kasi bunda olonga mokano na ye.
Na ile maneno ya mwili kujichunge kwa nguvu, maana unasema Yesu hakuweza.
Oyo liloba kolobaka ke o nzoto kobatela yango eza makasi eke Yesu alongaka yango te.
Hamie bibi haizi voyage nenda siku mingi. Mie bwana haizi voyage nenda. Bongo wako ngali amo zambi ya busharati.
Nga o mwasi akosala mobembo te, esala mokolo ebele, yo osala na vie ya pite.
Tingiza kwanza mubaba na mumama mwenyeko pembeni yako, utakatalia kule bwana pale juu ya nini? Utakatalia na kule bibi pale juu ya nini? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Abie bibi haizi ndalala kuveye, haibiacha mnyumba. Bongo wako ngali amo tamaa ya busharati.
O nga mwana mwasi wana akokende kolala na veye te, wana oza na posa ya nzoto.
Yesu Kristo alisulubishaka mwili ya busharati.
Yesu Kristo akrisifia nzoto ya kipite.
Akasulubisha mwili ya hasira, akasulubisha mwili ya chuki.
Akrisifia nzoto ya koyina.
Cheka tena sema, hey, leo ile mapepo yote iko natoka kwenye naikala.
Amen.
Iko natoka.
Amen.
Acha roho yako itakasike kweli kweli, uwezo ya Yesu njoo iuingie.
Tika motema na yo epetolama ya solo solo. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu anaikalaka na iko kwanza na wakuongea naye juku kweli.
Moto afandaka kasi ta naza na oyo azobeta na ye ta masolo, mpo nini nde ekoma siko suka?
Juku kweli nini?
Mpo nini nde ya kasi na suka?
Siko maovu ile.
Eza masumu wana.
Acha Mungu atukuke kule ndani ya roho wako.
Tika Nzambe azwa lokumu kati na yo.
Uwezo wa Mungu ikale kule mroho wako.
Nguya ya Nzambe efanda na kati ya motema na yo.
Acha uwezo wa Mungu itembee kule mroho wako.
Tika ete nguya Nzambe etambola kati ya motema na yo.
Inapo unasikia jinsi kweli Mungu ashaka ikala.
Esengeli oyokamela mpenza solo Nzambe azwa na esika.
Wewe peko nasikia uwezo wa dhambi lishakisha mumie.
Yo moko omiyoki ke nguya ya masumu esi ekata ndelo epa na nga.
Huku nakuta mtu kwa telefoni anabebewa na busharati ku telefoni.
Ozokuta moto amemami na mopepe ya pite na kati ya telefone.
Telefone na mubeba kubusharati telefoni tu.
Telefone ememi ye na monde ya kokoboka.
Na nini njo na kukokotaka kufuatilia ile mafilme tu za benye biko na sharatika huku natafuta hiyo nini?
Nini nde etindaka yo kende otala bafilme oyo kaka bato basalaka ekobo?
Iko roho gani njo kuna kupeleka?
Eza motema nini nde ezotinda okuna?
Mutakasike ya kweli.
Bopetolama ya solo
Acha kuharibisha ile na ikokotaka mamari de nuit.
wana ebendaka bamari de nuit, bafemme de nuit.
Inakokotaka na mafemme de nuit. Mamari de nuit na mafemme de nuit zinakuyaka kufatana na passé ya mtu.
Bamari de nuit, bafemme de nuit bayakaka na lolenge ya likanisi.
Acha leo zikuache kwa jina la Yesu.
Tika ete lelo ekabwana na yo na kati na nkombo na Yesu Kristo.
Tosha ile mawazo mabaya ndani ya kichwa yako.
Longola makanisi mabe wana na motu na yo.
Tosha ile mawazo mabaya ipotee leo.
Longola makanisi mabe wana ebunga lelo.
Nafsi yenyewe inatakasika inapataka ndoto ya kutoka kwa Mungu,
Motema oyo epetolami ezwaka ndoto euti epa na Nzambe,
na Mungu ndio anaitumikisha.
kasi Nzambe nde asalelaka yango.
Me nafsi yenyewe haitakasiki,
Kasi motema oyo epetolami te, Satana nde moto asalelaka yango.
shetani ndio anaitumikisha. Sasa usitike shetani ndio abakie na nafsi yako.
Kasi kondima te ke Satana nde moto atikala na motema na yo.
Ambia mwenye pembeni yako kuwa njo na Mungu. Benye biko na mabunyumba nabo biko na tandasi ya kutoka hayo. Kuwa njo na Mungu.
Yebisa moninga na yo ke ndima ete ozala nde na Nzambe, mpo bao baza mpe na libala balukaka mpe babima kati.
Ikwe mubaba, ikwe mumama, unakuta naye tu naye kuchoka chokeshana chokeshana. Couple kama Mungu hayashimama ndani bien, ile couple haikuwake na utukufu ya Mungu.
Libala oyo esika Nzambe atelemi nano bien te, lokumu ya Nzambe emonanaka kati te.
Amen.
Amen.
Mcheke na mie tena sana.
Amen.
Pasula roho wako utubu bien. Hata watu bayambie sitakake hata kuona fulani. Ile ndote ni mauaji. Unakuwa na umemuua ule mtu mwenye utakake kuona ule, unakuwa na ushamuua. Mimi sitakake kuona fulani. Ah? Hautakake umuone, unataka manake akufe.
Oyo nalinga komona moto mosongolo te, Na njoo olingaka akufa.
Maovu yenye kunazuia bonheur yako isifike.
Nde masumu oyo ezopekisa bolamu na yo eya te.
Ule mwenye utakake kuona, tamani leo kukuwa na muona mroho.
Kasi oyo olingaka te omona ye, linga mingimingi omona motema na yo emona ye mpe esepela na ye.
Mfurahie, roho yako ikimuona imfurahie. Tosha bulozi ile leo itoke.
Longola kindoki wana ebima lelo, bimisa yango mpenza malamu.
Tena uitoshe bien. Nisaidie tu uambie mwenzako useme utaokoka bien bien leo.
Yebisa moninga na yo kozwa lobiko mpenza ya bien lelo.
Mwambie tu vizuri tuko naokoka leo, tushakaenda na Mungu ovyo. Unakuta mtu kunatembea na Mungu gisi yeye anataka, mimi hapendi kutembea na Mungu gisi Mungu anataka.
Tu restes ici, oyebisa yoka na katikati.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia pale mu 1 Jean.
Tala na mokanda ya Yohane ya yambo.
1 Jean chapitre 3.
Yohane ya yambo chapitre 3.
Anja ku 20e verset mpaka ku 22.
Yohana wa kwanza sura 3 20 mpaka 22, tunasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Ikiwa mioyo yetu itahukumu, kwa maana Mungu ni mkubwa kuliko mioyo yetu.
Rudia tena.
Ikiwa mioyo yetu itatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkubwa kuliko mioyo yetu, naye anajua yote.
Aha.
Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna imani mbele ya Mungu. Amina.
Endelesha pale.
Na lolote tunaloloomba tunalipokea kwake, kwa kuwa tunashika amri zake na kutenda maneno yanayotupendeza machoni.